Festa ormai vicina dell'Ascensione del Signore mi offre lo spunto per esortare tutti ad essere testimoni generosi del Cristo risorto.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 20 Mei 2020 mara baada ya katekesi kuhusu fumbo la sala mitarafu kazi ya uumbaji amewashukuru waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema waliokuwa wanafuatilia katekesi hii kwa njia ya vyombo vya mawasiliano na mitandao ya kijamii. Amesema sala ni majadiliano ya kina kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa njia ya sala mwanadamu anaweza kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake usiokuwa na kifani. Sala ni mahali mwafaka pa mwanadamu kumtolea Mwenyezi Mungu shida, wasiwasi na mashaka yake. Baba Mtakatifu amefanya rejea kwenye kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 2 mstari wa 10 inayosema, angalieni vizazi vya kale mkaone nani aliyemtumaini Bwana akaaibika, nani aliyekaa hali ya kumcha akaachwa, nani aliyemwita akadharauliwa. Kwa kutafakari maajabu ya kazi ya uumbaji, mwanadamu anaweza kutambua ukuu, utukufu na upendo wa Mungu muumbaji anayeangalia yale yote aliyoyaumba. Furaha na sifa juu ya kazi ya uumbaji na msaidia mwanadamu kupata utimilifu, amani na utulivu wa ndani. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, tarehe 21 Mei 2020, sherehe ya kupaa Bwana mbinguni, lakini kutokana na sababu za kichungaji sherehe hii inaadhimishwa Jumapili tarehe 24 Mei 2020, yaani Jumapili ya saba ya kipindi cha Pasaka, ili kuwawezesha waamini wengi kushiriki kikamilifu katika tukio hili muhimu kwa maisha na utume wa Kanisa. Katika muktadha wa maadhimisho ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni, Baba Mtakatifu Francisko anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuwa ni vyombo na mashuhuda wa karimu wa Kristo mfufuka anayewatuma kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa ni wanafunzi wake kwa kuwabatiza na kuwafundisha kuyashika yote aliyoamuru. Na tazama, yeye yuko pamoja nao siku zote hata ukamilifu wa dahari, na anaendelea kuwatia shime katika hija ya maisha yao hapa duniani. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kumwomba Mwenyezi Mungu neema ya kutambua uzuri wa kazi ya uumbaji inayoakisi utukufu na mng'ao wa Mwenyezi Mungu. Katika maadhimisho ya sherehe ya Bwana kupaa mbinguni, Baba Mtakatifu anapenda kuchukua fursa hii kuwaombea amani na furaha inayobubujika kutoka kwa Kristo mfufuka. Amewakumbusha waamini kwamba Mama Kanisa anaendelea kuadhimisha jubilei ya miaka 100 tangu alipozaliwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Huyu ni kiongozi na mchungaji aliyekuwa na imani thabiti, aliyependa kuliaminisha kanisa na watu wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Akajikabidhi chini ya ulinzi na tunza Bikira Maria kwa kusema totusi tusi. Baba Mtakatifu amewaambia waamini kwamba hata katika shida na magumu kiasi gani, bado wanaweza kukimbilia ulinzi na tunza Bikira Maria, mama wa Mungu, anayeweza kuwaombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Maisha ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikita mizizi yake katika sala na kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu, mfano bora wa kuigwa na waamini wote. Mwanga wa Kristo mfufuka uendelee kung'ara katika nyoyo za waamini. Mwezi Mei ambao umetengwa rasmi kwa ibada ya Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa, iwe ni fursa ya kuendelea kusali Rozari Takatifu, muhtasari wa kazi nzima ya ukombozi kila siku. Waamini wajifunze kutoka kwa Bikira Maria jinsi ya kuyatafakari matukio mbalimbali yanayoibuka katika hija maisha ya mwanadamu.
Hufanani nasi, unang'ara na tena una enzi, una utukufu, umepita zote sifa tunazo kutolea sisi nao malaika. Wewe uko juu, umetukuka na tunakuinua kwa nyimbo zetu hizi. Wewe uko juu, umetukuka na tunakuinua kwa nyimbo zetu hizi.